Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu mikono yako juu, mwambie Bwana ni asante.
We thank you, Jesus. Asante Bwana.
Upewe sifa na utukufu Ebeneza.
We thank you, Jesus. Worthy. Asante kwa mkono wako Bwana.
Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Kando na wewe hapana Mungu kama wewe.
We love you for your glory. Asante Unastahili sifa Bwana.
We honor you Lord, we glorify your name.
We thank you, Jesus. Asante Bwana kwa nafasi kama hii nakupenda kwa sababu ya mkono wako.
Wakati huu tunakukaribisha Jehova, wewe ni Ebeneza. Cha kutumaini sina ila we worship you Lord, we glorify you Jehovah.
We thank you, Jesus. Si
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kuosha
Baba
kuziosha
cha kutumaini sina
ila
ni damu yako tu, ni damu yako tu Yesu, ni damu yako Mfalme. Ziosha kwake Yesu nasimama ni salama, wewe ni salama Yesu. Haleluya. Salama damu yake na sadaka daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Salama. Hallelujah, hallelujah.
Tunaweza tukakuita na
Sema na maisha yetu, wacha anza kile Nakupenda Bwana kwa sababu ya mkono wako.
Tunaweza tukakuabudu Mfalme.
Asante Mfalme, asante kwa rehema zako.
Kuabudu kwingi Tukuimbia nani kama sio wewe?
Umekuwa mwaminifu, baraka ndani mwetu Bwana. Tazama ni mchana na adhuhuri njema ambayo Bwana umetufikisha leo.
Can we worship this mighty God?
Baba, napenda kusikiza Mfalme, yule tunakualika Jehova ukashuka katika mahala Mfalme.
Honor you and glory be to your name. Sifa na utukufu.
Wewe ndio unene katika sehemu hii Bwana, ndani ya ibada hii Bwana, ukasemezana pamoja nasi, semezana maisha yetu, sema na ndoa zetu, sema na kazi zetu, maanake hakuna kama wewe.
Yesu.
Asante Mfalme, we thank you Jesus, we love you, we thank you Jesus, you are worthy.
Asante kwa uwepo wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Nakupenda kwa sababu ya mkono wako.
We honor and we worship.
Wewe ni Mungu ambaye Bwana unaenda kusema pamoja nasi Bwana.
Alone to be glorified, Almighty.
Baba Mfalme, asante kwa neema yako.
You are the King of Kings, Jehovah.
We thank you Jesus.
Thank you, Lord.
We thank you. We thank you Jesus. We thank you God. Asante kwa sababu ya maisha yetu. We love you God. We thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupenda kwa sababu ya wakati kama huu. Baba, katika pitapita zetu tumesikia watu wakisema mambo mengi, wengine wakatamka baraka, wengine wakatamka laana katika maisha yetu. Lakini baraka za binadamu na laana za binadamu, Bwana, tunajua kwamba ndani ya maisha yetu hazifanyi kazi. Neno ambalo Bwana wewe ndio umesema ndio linafanya kazi. Tazama mchana wa leo, tazama Baba, ni wakati ambapo unapoenda kunena, unaenda kunena pamoja nasi kupitia mtumishi wako. Tumekuja bila chochote Baba, ndani mwetu tuko tu na roho zetu na tumekuja pamoja na miili yetu. Tumetoa tu miili yetu kuwa dhabihu takatifu itumike na wewe. Mtumishi wako anapoenda kupanda mbegu Bwana, wacha ikamee na kuzalisha katika maisha yetu. Tumekuja tukiwa bila mkono wako na tukienda bila wewe Bwana hatutaweza. Basi tunapoenda kusikiza Bwana, wacha tubarikiwe. Mtumishi wako anapoenda kutamka baraka ndani ya maisha yetu Jehova, wacha baraka hizi zikaamushe mashamba yetu. Baraka hizi ziamushe elimu yetu. Baraka hizi ziamushe makanisa yetu. Baraka hizi ziamushe hata vipawa ambavyo vimekufa ndani mwetu. Asante kwa sababu unaenda kuleta uvuvio mahali ambapo vitu vimekufa. Maanake ni Mungu wa ajabu, na ni katika jina la Yesu mwokozi wetu. Patie Bwana makofi, sika tu vigelegele napokaribisha mtumishi wa Mungu. Thank you Jesus. You are worthy.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi wamechoka? Hebu simama tu kwa miguu zako. And let us all appreciate God for the last 100 years. Pigia tu Yesu makofi. Pigia tu Yesu makofi. Pigia tu Yesu makofi. Miaka 100 sio mchezo. Hii kanisa inabidi isimame. Tufike umbali tumefika, sio mchezo, kwa sababu ni Mungu. Imepitia changamoto mingi, endelea ku appreciate. Imepitia mambo mengi, mara kotini, mara wapi, lakini Mungu akabaki kuwa Mungu na akasimama pamoja na sisi. Ndio maana lazima tukubaliane na yeye. Unaweza kaa. Nataka nichukue muda mfupi sana, kwa sababu sasa tunaendelea na kumaliza kabisa. Nawashukuru kabisa kwa sababu ya kuwa watulivu kwa ajili ya kusikiliza neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na mwanadamu, sema amen. Ukiwa hapa usilale, sema amen, kwa sababu napenda hivyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa Mungu, ametuonekania, ametulinda. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku ya kuombea misheni yetu, kuombea wilaya yetu, kuombea PAG kwa ujumla. Na ninapomaliza kunena, hayo ndiyo tutakayoyafanya mwisho mwisho tukitamatisha sherehe hii ya siku ya leo. Angalia teksti yetu Kolosai, wa Kolosai mlango wa 2 mstari wa 6-7.
Wakolosai, hiyo ni barua ya Paulo kwa kanisa la Kolosai. Biblia inasema kama umepata Wakolosai 2:6-7, Biblia inasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, mwenye shina na mwenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkazidi kutoa shukrani. Si ungesha shout amen? Mkizidi kutoa shukrani. Neno hili ama theme ni kule kupandwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kule kupandwa ndani ya Kristo. Kwa Kiingereza, rooted in Christ. Kuonyesha mizizi yako iko ndani ya Kristo. Sema amen. Maana kuna mtu mahali hapa ambaye mizizi yake imepandwa ndani ya mwanadamu. Mtu amenipata vizuri? Na mwanadamu ni mtu ambaye wakati wowote anaweza anguka. Lakini neno linasema kwa vile mlivyompokea Kristo kama Bwana, muenende hivyo hivyo katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine ni kwamba wale ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waishi kama yeye, watembee kama yeye, tabia zao ziwe kama yeye. Hata tabia moja ambayo tumejifunza hapa tangu tulipoingia ni tabia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amepandwa ndani ya Kristo na kujengwa ndani yake ana faida. Sema amen. Haleluya. Ana faida. Faida ni kwamba atakuwa imara. Haleluya. Najua saa hii kanisa liko na tabu mingi kwa sababu hawajui na hawaelewi ya kwamba baada ya kuokoka inafaa nini ifanyike. Mama, nataka nikwambie siku ya leo unapotoka hapa, kama umemkaribisha Yesu kama Bwana wa maisha yako na kujengwa juu yake, utakuwa imara. Sema amen. Kuna watu ambao wamekosa kuwa imara, hawana nguvu. Dakika moja hata ukiambiwa mama ambaye anapenda kitambaa kimoja, wewe umeenda. Nataka nikwambie siku ya leo, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie siku ya leo, yule ambaye Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, kitu kama hicho hakiwezi kumrusha nje. Si useme amen. Naongea na mtu, sema amen. Wakati mtu kama huyu anaambiwa mama wa kitambaa kimoja, hapo ndipo anazidi kusimama. Na huyu ambaye ni Mungu, Mungu ambaye anamjua, analeta vitambaa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameweka mizizi yao ndani yake Yesu Kristo hawatikisiki. Oh, hawatikisiki. Oh, hawatikisiki. Hata nini ifanyike, hawatatikisika. Mlawi kuja haraka, hawatatikisika. Mlawi yako wapi? Hawatatikisika. Sema amen. Hawa ni watu ambao wanasukumwa, haendi, hasongi. Mnaona kitu nafanya? Hasongi. Kuna watu hapa ambao neno kidogo inamsafirisha. Nani amekwambia uende? Neno kidogo inamsafirisha kwenda nyumbani. Alafu wana tabia kusema nitaenda kwangu nyumbani. Let me tell you, everybody in the kingdom of God ako na kwake. Ambia jirani yako ako na kwake. Ambia mwenzako wenuobo. Kwa sababu wengine wajigamba na kusema pastor, kama ni hivyo nitaenda nyumbani. Nataka nikwambie, mimi mahali nahubiri nasema kila mtu ako na kwake. Haleluya.
Sema amen. Sema amen. Mizizi yao iwe ndani mwa Kristo, ndani. Sema ndani. Sema ndani. Ndani ya Kristo, sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ndani ya Kristo bado haijaisha. Biblia inasema na tena Mungu wa mbinguni Bwana amekuokoa, amekujenga ndani yake tena. Mtu ananisikia? Mizizi yako iko ndani ya Kristo, na tena Mungu amekujenga ndani ya Kristo. Matokeo ni kwamba utakuwa imara katika imani, utakuwa imara katika imani. Hata wajinga, mimi huwa nawaita wajinga. Mjinga ni wale ambao wanagonga wengine kwa makanisa. Ninakataa siku ya leo the spirit of ignorance, watu ambao ni wajinga, kwa jina la Yesu kapate kushindwa. Wajinga wanapoinuka wanakujia Mlavi, wanasema ya kwamba Mlavi wewe huwezi. Mlavi anasimama, sema amen. Ninajaribu aende haendi, lakini wasiojua, sema asiyejua, asiyejua, anaambiwa kaneno kidogo tu, ameenda. Nambora Migori East as the district overseer. Watu kama hao Yesu awaondoe mbali, wasipatikane makanisa yetu, wasipatikane wa assembly yetu. Tuwe na watu ambao wamejengwa ndani ya Kristo na mizizi yao imemea ndani yake Yesu Kristo. Na Yesu kwa sababu ni soko, mnanipata vizuri? Kwa sababu ni soko, na kazi ya mizizi ni kuchukua nutrients. Si madini inachukuliwa through nini? Mizizi. Na kuambia hautakuwa mzee sana. Hata angalia mama Serula, simama mama, simama. Mama huyu ni mama ambaye nilimjua kitambo sana, nikiwa kijana mdogo, lakini angali yako hivyo, maana mizizi yake iko ndani ya Kristo. Mtu asema amen, mtu asema amen. Aliye ndani ya Kristo hazeeki. Haleluya, haleluya. Wakati huo Mungu ametumia material ile ambayo haipatikani katika hardware zetu. Amekuunda na amekuweka na amekusimamisha na amekujenga ndani yake Kristo. Nani anaweza sukuma Yesu? Biblia inasema kwa Zaburi 125, mlima Sayuni, mnanipata vizuri? Hautikisiki wala umesimama milele. Halo, kuna mama na mzee ananisikia? Wanaomtumainia Bwana, wale ambao mizizi yao inamnyonya Yesu. Halo, wale ambao wanamnyonya Yesu, Yesu ni Bwana. Wakiimba ni Yesu anaimba, wakihubiri Yesu anahubiri, wakitembea Yesu anatembea, wakisema chochote Yesu anatenda, kwa sababu Bwana ni kiongozi wa maisha. Shida ya wale ambao wanafanya vitu vituko ni kwa sababu wako tu, lakini hawajapata Bwana. Hebu sema Bwana. Oh my Lord. Sema my Lord. Hiyo unajua inamaanisha jambo kubwa sana. Inamaanisha hakuna kitu nitaweza kutenda bila huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unaweza fanya bila Yesu. Na wale wanaotenda kinyume na yeye inamaanisha nini? Number one, hawajampokea Yesu kama Bwana. Mizizi yao iko kwa waganga. Hata wengine wako mahali hapa wanadanganya kwa makanisa, lakini mizizi yao iko kwa waganga. Mnakubaliana na mimi ni kweli? Kitambaa kiko wapi? Mnakubaliana na mimi ni kweli? Ya muzizagala. Haleluya. Kuna wale ambao wanahubiriwa, kuna wale ambao wanahubiriwa kwa makanisa yao, lakini ikifika wameachana na pasta, milango ya waganga, maana mizizi yao iko ndani ya waganga. Akisikia kiuno Nataka niende bana, mtu atasema Onyonyi ni mganga. Nataka niende kwa mganga ajue ni nini na nisababisha na nisumbua kwa kiuno changu. Nataka nikwambie, mganga atakufa na Yesu hatakufa. Mganga atakufa na Yesu hatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaposherehekea miaka 100 inamaanisha PAG na walioanza walianza wakaiweka ndani mwa Yesu, ikajengwa ndani mwa Yesu, na tunatumainia huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wamejengwa ndani mwa Yesu na mizizi yao iko ndani mwa Yesu hawasongi. Halo? Wangapi hupenda kusonga? Leo hii tunataka tutubu. Sema amina. Abidi dende, eh? Yakabora. Ababora babore. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema waseme, wache waseme, lakini watasema mpaka usiku. Saa zile wamenyamaza, weka apply neology. Neology ifanye kazi. Huo ndio wakati unateka nyara hao wapumbavu. Si Roho amekufunulia kitu? Si usiku watalala, wanakusema sema. Wewe chukua nafasi yako, enda kwa maombi, omba Mungu, umwambie Mungu unaitwa Mungu na hautabadilika. Ukisimama na mtu hawezi tikisika. Sema amina. Nataka nikutie moyo ya kwamba mtu ambaye mizizi yake iko ndani mwa Kristo na amejengwa ndani ya Kristo, huyu mtu Biblia inasema shukrani haitakosa kinywani mwake. Kaliano wewe udinyu. Huyu ndio nimesikia amepata. Mtu ambaye ako ndani ya Kristo na mizizi yake iko ndani na amejengwa ndani, mtu huyu kinywa chake kitakuwa kinanena shukrani. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenitenda hivi, kwa sababu. Lakini wale ambao wako nje, nataka niwaweke leo wazi, ni wale ambao director wako mara boxi mara sijui nini. Hawa ni wale wako nje, and I'm now inviting them to be in Christ. Si Biblia ndio iko wazi? Kaeni ndani na maneno yangu ndani, lolote mtakalo omba Baba atafanya nini? Wale wanaolia kwa kila assembly, nawaambia shukrani ndio inafaa itawale midomo zenu. Shukuru hata kwa maisha, shukuru hata kwa afya. Mtu analia na kuna mwingine ambaye amewekewa mipira moyo uko ta, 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 karibu kuenda tu, na unapata mama mzuri, mnitazame, mama mrai kabisa eh? Hapo kwa kanisa naambia watu unajua wilaya hii wengine wanaona asifu mimi ofisa nimekuja na mipango zingine. Nani ambaye anaweza simama akasema overseer, unajua nini? Wewe umekuja saa hii vitu vinakujanga kwako. Nani anaweza simama? Si hakuna. PAG ni PAG. Kanisa ni kanisa. Bajeti yako ni bajeti ya Mungu. Sasa mbona wagi una mdosi? Sema amen. Ninakusaidia upone. Mbona una haki una mdosi? Mdosi ambaye ndiye amebeba nini? Si ufanye nini? Mdosi ndiye amebeba nini? Uzima. Hata nguo nzuri imevaa ni nani? Mdosi. Watoto ulionao ni nani? Mdosi. Alafu naanza kusema wewe unaona kama unalalamikia ofisi, kumbe unayemlalamikia ni mdosi. Kesho mdosi ata withdraw vile anavyokupatia na apeane kwa mwingine ambaye huenda wewe unacheka leo. Biblia inasema walio ndani ya Kristo, mizizi yao ndani ya Kristo na wamejengwa ndani ya Kristo, vinywa vyao vitajaa shukrani. Sema amen. Sema amen. Ninatamka sehemu hii, vinywa vyenu mkitoka hapa viwe na shukurani. Umekula mrenda, shukuru Mungu. Umekosa pesa, shukuru Mungu. Umekula mrenda, shukuru Mungu. Umekosa chochote, shukuru Mungu. Maana wingi wa shukrani zako nitaongeza utajiri wako. Sijui mtu amenipata.
Kuna yule anataka atajirike, mwenye anataka utajiri, jifunze kushukuru. Nikipewa kitambaa hiki nasema asante sana, kesho nitapewa suti. Mmenipata? Na wewe kama huko, kuna mama ambao hata hii inawasumbua. Mtoto ako Nairobi, hata naye anang'ang'ana na maisha, anakutumia shilingi hata 300. Confirmed you have received 300 from blah blah. Sasa kwani kabisa kwenda aginga mkidiki. Kwenda aginga mni. Yaani hawana shukurani. Badala ya kusema Baba ninakushukuru kwa sababu nimepokea 300. Naomba kesho ifike hata 1000. Baba wa mbinguni atasikia. Atasema huyu ni mama ambaye ana shukurani. Na kwa sababu ako na shukurani, 1000 itaingia. Confirmed ya pili, confirmed you have received 1000K. Ah, sema amen. Sema amen. Walio wa Kristo kwa ufupi lazima watakuwa na shukurani. Aba Kristo. Aba na batabe wa Kristo kulalamika lalamika, komona bandu, mambo ya vitina, mambo ya kuchafua hata kanisa. Hao ndio wale ambao sio wa Kristo. Lakini ujumbe huu wa miaka 100 unasema kila mshirika ambaye ni wa PAG awe mtu ambaye ako ndani ya, haleluya, ndani ya. Utoke hapo na hiyo neno, uwe mwenye uko ndani ya Kristo. Unajua kuna wengine wanatembea na nani? Wanaona wanatembea na Kristo. Kutembea. Hata Kristo si amewahi tembea na wajamaa wengine wakiongea juu ya yeye. Akasema, na nyinyi watu wageni area hii, kwani hamna habari kile kimefanyika? Unaweza kuwa uko hapa, uko kwa assembly, lakini mambo lebe ngenda gana Yesu, ngenda gana ye. We, be careful. Yes, ati ugenda naye ni mlino. Chungana na hizo. Lazima uwe ndani yake, hata yeye ametamka. Kuna nyimbo zingine zina mislead. Niwaambie tu ukweli, zingine zinapoteza. Maana Yesu amesema mkae ndani mwangu na maneno yangu yakae ndani mwenu. Sasa alisema ati mtu atembee kama walio ndani ya Kristo, neno linasema watashukuru. Naomba muwe na vinywa vya shukurani. Kuanzia dakika hii kile umepata shukuru, kwa sababu uzima na afya na vyote vinatoka kwa huyo ambaye tunamjua mmoja tu, ambaye hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasengere kubali tamke baraka sasa kando yangu. Amenisaidia. Mliona kitu alikuwa anafanya? Mmeona vizuri? Inamaanisha usisonge. Mimi nikiwa CD kwa assembly sikuogopa. Hii maneno nilianza tu kitambo. Nilikuwa nasema pastor akuje wa aina gani? Ati watu wanasema, oh, kama ni huyu mimi nitatoroka. Mimi huyo ndio ninakaribisha. Mwana mwane maiti jana ndasara lakini mwana weya. Ndio nakaribisha, nasema baba, twende namna gani? Na Mungu akaweka hiyo kitu. Mimi nikienda assembly hata nihesabiwe hai huyu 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 huyu, nasema ni sawa. Mimi siingii kugongana na ninakuta hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya miaka 100 mimi niko na miaka 31 katika huduma huu. Si hesabu nikiwa mtoto. 31 as from 1994 to date. Nikianza huduma kama kiongozi wa vijana kwa kanisa letu la Kwa. Katikati ya miaka 100 wewe unajua. Wewe unajua uko na miaka mingapi? Unanipata? Unajua namalizia. Si nimesema mimi niko na 31. Wewe unajua. Kuna wengine hapa wako na miaka, wengine mwaka, si kwamba ni wabaya, ndio wameingia juu. Na kuna mtu hapa ambaye ako nazo kuliko mimi. Ako na hata 50 years. Kwa hizi 100 yeye anagawa katikati. Lakini my question is, watu hufanya projection yao ya miaka mingapi? Watu hufanya projection.
Yao ya miaka mingapi? Mimi nataka miaka 5 hizi zikiisha niwe nimefanya hii. Halo? Na sisi wa kiroho tunafanya hiyo. Ni kitu gani kimetendeka kwa maisha yako kwa njia ya kiroho kwa miaka umekaa kanisa mahali upo? Hiyo ni spiritual. Usiniambie nimejenga nyumba. Hapana. Spiritually. Kuna wengine ambao ni watoto tangu mwaka aliokoka mpaka leo hii bado ni mtoto. Nao watoto ndio tunasema watoke kwa utoto wa graduate wapewe kofia. Wapi Gordon? Gordon ngano si usingi? Eh? Si alisema hapa tumekuwa na masomo ya 4 days hivi. Graduation ni leo. Sasa tunangojea tuone matokeo ya sasa. Miaka zenye uko nazo unaweza ukasema ni nini imefanyika kwa maisha yako kiroho. Nyumba itabaki hapa, gari itabaki hapa, shamba itabaki hapa. Nauliza kiroho, katikati ya 100 years, saa ingine uko na miaka 70, na saa zingine hiyo miaka 70 umezipata za kuvuruga kanisa. Unavuruga nini? Mahali unatoka unasikia tu huyu mama, pastor anakuja, huyu mama, pastor anarudi mwingine, huyu mama, huyu mama ndio anasumbua, huyu mama ama huyu mzee, huyu mzee, mpaka inakuwa kwamba bwana wewe ndio unaenda sijui mama fulani, ati chungana na yule fulani anaitwa fulani, mpaka wameweka kwako mark. Hiyo sio sababu ya kusherehekea miaka umekuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa ya kusherehekea miaka umekuwa Mkristo, unaangalia spiritually umegrow. Hello. Kama ulianza ovyo, wanaona ukiadvance, si sawa? Mpaka watu wanasema saa hii anasoma. Sio kwamba wewe ni yule tu, ni yule tu, si ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kanisa ipone, tuone Mungu kwa miaka zile tunaishi, sio kwamba ati siku watavaa nguo nyeupe wakitembea, mwenye kuongoza gwaride akiongoza. Tunasoma historia, tunasema huyu mama ama huyu mzee alimaliza miaka 50 kama Mkristo, si huwa tunasoma? Na kumbe ni miaka 50 amesumbua kanisa, mpaka hata wakichanga pesa wanasema lekaguzie chigira kalibwako buha. Yani bakusindika noko nani? Mama, ndugu yangu, isiwe hivyo. Ninaomba isiwe hivyo. Na ukumbuke tukimark 100 years, utoke hapo ukijua kwamba wasi amesema isiwe hivyo. Maana ikiwa hivyo wewe umepotea. Na Yesu alikuja kwamba mtu yeyote asipotee bali awe na uzima wa milele. Mbona unakubali kupotea? Roho unajua anafungua hapa kwamba kuna mama tu hapa, mzee hapa msumbufu zaidi, pastor kulilaza madaka sabola, na hata wengine wanakuja hapa mpaka wanasema wafasia huko nina fulani fulani ananisumbua. Lakini mimi nimewapata leo, nawaambia kama unajua mchungaji anajikwaa kwako, chukua nafasi hii na miaka hizi kushukuru Mungu na mwambie Mungu nisaidie. Inaweza kuwa damu ya nyanya yako uliyeitwa jina lake, mwenye alisumbua kanisa mpaka akakufa. Utubu utoke ndani. Kanisa zetu zipone, malalamiko ikose, tubaki na shukrani kila wakati na kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wetu, Mungu awabariki sana. Namalizia, wachungaji, Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya. Mungu awabariki sana. Yesu aongeze miaka mwanze kufanya kazi hiyo. Madirectors wetu na viongozi wetu kwa ujumla, Mungu awabariki sana, ili ya kwamba tunaposonga mbele tusonge watoto ambao hawana doa lolote ambalo linaweza leta shida kwa watoto wetu. Tuchungane na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tusimame kwa miguu zetu. Nataka wapi yule Linda? Linda ameenda.
Worship Linda, na unaniangalia. Ukiona nimeinua mkono na wacha. Nataka niheshimu bishop wetu aombe kwa ajili ya makao yetu makuu PAG Kenya kwa ujumla, ili Mungu azidi kutuonekania.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Yesu, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe
Hiyo ndio hali sasa ya kuchukua na kuangalia kwamba miaka zako umezitumia namna gani kufika mahali umefika. Umwambie Mungu, Mungu, sijafanya vizuri na ninaomba nitende vizuri ili niweze kushine na nishine mpaka ndani, maana bila hiyo nakwambia unaharibu wakati.
Baba, Yesu, nikiwa nawe kwa maisha yangu mimi, nikiwa nawe sijachelewa,
Yes. Hakuna kuchelewa ukiwa na Yesu. Hakuna kuchelewa mpendwa.
ndani yangu nikiwa
Hakuna cha kuchelewa kwa sababu Yesu ukiwa naye yote inawezekana.
sijachelewa.
Haleluya.
Watoto wangu
Takatifu wewe ni Bwana.
wakiwa nawe, ninajua hawajachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Tukiwa nawe ndani yako Yesu, kiwa
Paza sauti yako, usinyamaze mahali ulipo. Tunapotamatisha mkutano huu, utamatishe kwa njia ingine ya ajabu, ili ya kwamba usitoke hapa na uendelee na makosa. Utakuwa umeishi.
Tukiwa naye kwa maisha yetu, tukiwa na Yesu hatujachelewa.
Ili Mungu apate kutukuzwa, kinywa chako kijae shukurani mbele za Mwenyezi Mungu. Hata watu washukuru Mungu kwa sababu yako, wasema kwa hakika hakuna aliye kama wewe.
Baba, Baba, nasema umeinuliwa katika enzi yako, Yesu umeinuliwa kuliko viongozi, Baba umeinuliwa kuliko wenye pesa, Mesia umeinuliwa juu na tena sana, Baba umeinuliwa katika enzi yako, katika enzi yako viwete watembea. Yesu katika enzi yako viziwi wasikia.
Haleluya! Takatifu wewe ni Mungu, uketie mahali palipoinuka, hakuna aliye kama wewe. Mahali unaitwa hakika unatenda makubwa.
Yesu katika enzi yako hata bubu wanaongea.
Jina lako liko juu ya majina yote. Umezunguka Wewe ni Mungu ambaye hafanyi yote. Jinsi ambavyo ilikuwa hapo jana ndivyo ulivyo leo, na wewe mbali.
Yesu katika enzi yako hata kasa inapona.
Baba, ninapokuita kwenye haya madhabahu Jehova, naomba uitike na utende mambo makubwa.
Yesu katika enzi yako saratani zinapona.
Kwa madhabahu. Asante Baba kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya wilaya hii Jehova. Asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya washirika wote.
Mesia umeinuliwa, umeinuliwa.
Baba, tembea katika mkutano huu,
Mesia umeinuliwa, umeinuliwa.
Paza tu sauti yako, na sababu yake ni kwamba wewe ndio uwe mwenye kuchunguza mienendo yako na vile unavyozungumza kwa assembly yako, na ujihukumu mwenyewe uone kama uko sawa ama sio sawa. Unasaidia Yesu kazi ama unasaidia Yesu kubomoa. Hiyo ndio jambo tu ambalo nataka useme. Haijalishi miaka, kile kinajalisha jinsi unavyokaa katika ufalme huu. Lazima uangalie, lazima ujiulize, usingojee yeyote, maana wachungaji wanatazama, hawasemi, hawezi sema mbele zako, anakuvumilia mahali uliko, lakini Yesu anakutazama.
Usiogope kusema jambo mbele ya Jehova. Mwambie tu Baba anasikia. Mwambie miaka 100 kama si wewe, nani mwingine angeshika kanisa? Kanisa lingepotea. Mimi nikiwa kanisa hilo nisingepatikana, lakini miaka 100 umekuwa Mungu wetu, umekuwa kimbilio, umekuwa Mungu msaada wa karibu. Hakika Bwana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuheshimu mchana wa leo Jehova. Tunasema ni asante kwa sababu ya kuwa Baba wetu, mkimbilio letu. Wakati tunapata shida na matatizo, wewe ndiwe kimbilio Bwana. Umekuwa msaada wetu wa karibu Bwana. Wakati mwingi tukiwa na shida, wewe umekuwa kimbilio letu. Hata siku ya leo tunalinua jina lako tukisema asante. Asante kwa ajili ya wilaya yetu ya Migori East Jehova, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa Migori East na hakuna makanisa yetu yote, tunainua jina lako, na hata kwa ajili ya PAG Kenya, wewe umekuwa Mungu wetu, msaada wetu. Baba, pokea sifa na utukufu, uinuliwe Bwana, maana umetenda mema Jehova. Asante kwa siku hii ya leo, tunashukuru kwa sababu umekuwa kimbilio letu. Asante kwa sababu umesema tukiwa ndani mwako hatuwezi kutaharika. Wewe unakuwa Mungu wetu, unakuwa pamoja nasi. Sifa na utukufu zikakurudie Bwana. Asante Baba, asante kwa sababu ya siku hii. Baba wetu, katika jina la Yesu tunalinua jina lako mchana wa leo tukisema ni asante. Asante kwa sababu kama sio wewe Yehova, wengine hatungekuwa hai siku ya leo. Miaka 100 wewe umekuwa kimbilio letu. Katika PAG Kenya umekuwa msaada wetu. Tumekuwa na shida mbalimbali, lakini Baba umekuwa msaada. Tulipokuita wewe uliitika. Kanisa liko hai kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu unayetupenda. Umesema tukiwa ndani mwako tunakuwa na shwari. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa miaka 100. Endelea kushikilia kanisa, maana usiposhika tutapotea, tutaanguka, tutaangamia. Shikilia kanisa hili, shikilia viongozi wetu. Tunaombea viongozi wetu wa executive, uwabariki Jehova, uwape hekima zaidi ya zaidi, jinsi ulimpa Sulemani aongoze kanisa, waongoze kanisa lako, utawabariki, utawafunika. Na tunaombea wote Kristo watatu na wengine wote walio mahala pale, uzidi kuwa Mungu wao. Miaka 100 na mingine mingi nayo kuja, wewe unakuwa Mungu wao, wasaidie, waongoze. Nashukuru kwa overseer wetu wilaya Migori East, tunasema ni asante. Tunapoona utukufu wako kama siku hii, tunashukuru tukisema ni asante. Endelea kupanua mipaka yetu, endelea kutupa umoja na upendo na amani, ili kanisa lako liendelee. Utatubariki, utatuonekania. Simama na kanisa lako, simama na watu wako Baba. Mambo yanapokuja mishukoshuko, tunakataa kwa damu ya Yesu ipate kushindwa. Mambo yasiyofaa, fitina ya kuharibu kazi yako, tunakataa kwa damu ya Yesu ipate kushindwa. Baba, shikilia kanisa lako, shikilia watumishi wako, wasaidie watumishi wako. Wachungaji wanapopiga magoti, Yesu unajibu. Watu wako wanapokuililia, Yesu unawasikia. Maana umesema tuko na nini? Tuko na wewe Jehova, wewe ndio msaada wetu. Tuko ndani mwako, wewe ukae ndani mwetu. Baraka zako zikae nasi Jehova. Tunaombea kanisa hili, tunaombea viongozi wetu, wilaya hii zote Migori na hata Kenya nzima, uzidi kutubariki. Asante kwa siku ya leo. Bariki ofisi ya kina mama, uwainue watende mema Jehova. Mipango yote ya wilaya hii mikononi mwako. Bila wewe hatuwezi. Panga nasi ukiendelea, utuonekanie kwa kila jambo. Jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na sehemu nyingine, tunasema tu ni asante. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri.
Usikae, usikae. Hey! Enda kaa. Usikae. Reverend Onguso, ombea wazee. Leo ni maombi. Ukitoka tu hapa, kila kitu kiko laini yake.
Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tazama dini yetu hii Jehova, tuko na wazee mfalme ambao wameshikilia dini hii mfalme, na wakabidhi mikononi mwako. Roho wa Yesu uwe pamoja nao, mkono wa amani watakase Baba. Leta hata wengine ambao wako nje Baba, leta wengine wako nje Baba, takasa wengine wako nje. Wakati wanarejea mfalme, uwe pamoja nao. Wazee wetu mikononi mwako, leta baraka maishani mwao, leta amani maishani mwao. Nguvu za giza uondoe, nguvu ambazo zitakayewalemea katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Baba, leta baraka, leta amani, mkono wa amani ubariki kila moja. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Reverend Akivaga, kuja, kuja.
Nataka aombee idara ya wamama na wamama wote, maana wameshika kanisa hili. Sina giri gani? Mungu awafunike.
Tuombe. Baba wetu, tunasema asante kwa mchana huu. Jehova, tunakuinua kwa miaka hizi zote, miaka 100 umetumikia kanisa hili. Tumeona mkono wako Bwana. Naleta kina mama Bwana na viongozi wote wa kina mama mikononi mwako Baba. Kuna wale ambao Baba wamenung'unika, kuna wale wamekosa shukurani, kuna wale Bwana ambao Baba hawajapanda Jehova ndani yako Baba Jehova, nawaleta mikononi mwako wale ambao shetani ameshawishi kwa njia zingine ambazo hazifai Bwana. Kuna wale Bwana wameendea hata nyumba za waganga. Baba Jehova, mchana wa leo ninatubu dhambi hizo zote katika jina la Yesu, uweze kuziondoa, uweze kuziondoa Bwana. Wewe ni Mungu ambao unatujua, hakuna jambo ndani yetu usilolijua Bwana. Naleta wamama hawa mikononi mwako, kawainue tena, wasamehe Bwana, watakase Jehova, wafunike Mfalme. Asante kwa sababu utatenda, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Wewe ndio kore kuja kwa madhabahu. Nataka uombee vijana wetu. Kesho ndio viongozi watakanyaga haya madhabahu. Hao ndio overseer tuko nao ndani. Sehemu ya youth kuna overseer ndani.
Baba, katika jina la mwanawe Yesu Kristo, tuko mbele zako ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tazama Jehova, siku ya leo tumeunganika mahali hapa ni kwa ajili ya sherehe kuu ambayo Baba umetupatia. Siku 100 zote ambazo Jehova tumekuwa tukisherekea miaka zote, Baba umetembea pamoja nasi. Tazama Jehova, katika kanisa letu la PAG Kenya, especially Migori East, kuna vijana wakiongoza na District CYD Jehova, na wakabidhi mikononi mwako. Najua katika vijana kuna mambo mengi yanainuka, kuna ujenzi unainuka, kuna wengine wanaanza kuingia hata kuvuta bangi, kuna wengine shetani amewaingiza kwa mambo ambayo hayafai. Tunateka nyara shetani huyo katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Baba, tunakabidhi vijana wako mikononi mwako, kwa sababu hiyo ni nguvu mpya ya jeshi letu, ambalo jeshi ambalo litaendesha kanisa letu. Asante Jehova, tutakabidhi mikononi mwako. Wale walioko chuo kikuu tuwakabidhi mikononi mwako. Kuna wengine wako kwa shule ya msingi, Baba, wakabidhi mikononi mwako. Vijana hao wote Jehova, popote pale wanaposoma, wacha wawe vichwa Jehova. Watakapokuja katika kanisa hili wakaweze kuliinua, wakaweze kuinua familia zetu, wakaweze kuinua nchi yetu. Asante Jehova kwa nafasi hiyo. Tunapokabidhi mikononi mwako Jehova, utawatendea. Kwa Kristo Yesu ninaomba na kuamini.
Mahali upo, shika mwenzako mkono. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Baba, tunanyenyekea sisi wote, wewe ukainuliwe. Haya ni madhabahu, mahali palitengwa kwa ajili ya jina lako. Ni jina lako nimeweza kuita mahali hapa. Ni uweza wako nimeweza kuita mahali hapa. Baba, tazama tumeshikana mikono. Wilaya hii ya Migori East mikononi mwako. Ninaombea viongozi wa wilaya, umoja wa kipekee, umoja wa kiungu, ushirika wa kiungu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Hapo kwanza ninataka nije kinyume cha mtu wa kale shetani ambaye anaweza tembea akazunguka akashawishi akaleta roho mbaya. Kwa jina la Yesu akapate kushindwa. Kwa jina la Yesu akapate kushindwa. Ninaomba Baba ukajenge ukuta. Viongozi hawa Bwana, nikiwa kiongozi kati yao, hatujui chochote. Baba, tunakutegemea ili tuongoze wilaya hii Baba. Ni wewe tunayekutegemea, kwa sababu wewe, bila wewe hatuwezi. Ninaombea wachungaji wetu kwa kila madhabahu onekana Baba ukitamalaki, kwa kila madhabahu Baba onekana ukitenda, kwa kila madhabahu onekana ukiponya. Madhabahu ambayo inaweza kuwa shetani amejenga kwa kila assembly, ninaomba Roho Mtakatifu ufanye survey Mwenyewe utembee kwa kila assembly, ukikutana na madhabahu yoyote ambayo ni kinyume na madhabahu yako, nimesimama na nyundo ya mbinguni nikibomoa kwa imani kabla kushindwa. Baba, jenga madhabahu mapya, jenga madhabahu mapya. Baba, watoto wako wakitoka hapa Jumapili watakapokanyaga hayo madhabahu, madhabahu hayo yanene utajiri kwa maisha yao, madhabahu hayo yanene afya kwa maisha yao, madhabahu hayo yanene mambo ya kuinuliwa kwa maisha yao. Baba, wale ambao walikuwa wanadharaulika, ninajua heshima inawaandama, nina imani heshima inawaandama, nina imani heshima inawaandama. Viongozi wa maassemblies ninawaombea katikati yao, najua sio kupenda kwa mtu, kunawezekana mmoja shetani amemuingia na roho chafu. Hiyo roho chafu ndio tunakataa, maana wao tunawapenda, maana wao tuliwachagua, tukiwapenda kwamba watafanya kazi. Roho chafu Yesu ng'oa, roho chafu Yesu ng'oa. Viongozi wajazwe Roho Mtakatifu, wafanye vitu vya kukutukuza wewe. Ninakuja kwa washirika wetu wote, wamama, wazee, vijana na watoto wadogo. Jehova waweze kubarikiwa. Ninaomba baraka juu ya maisha yao. Ufukara na magonjwa uondoe, ufukara na magonjwa uondoe. Baba, wakabarikiwe na hata washuhudie ya kwamba tulipokuwa Taraga, Baba ametutendea. Naomba kusikia shuhuda kama hizo, kwa sababu wewe ni Bwana. Kazi tunapofanya Bwana, wacha tufanye kwa ajili ya utukufu wako. Roho ya manunguniko hiyo ni ya shetani na ni ya laana na ni ya umasikini, na umasikini ukizungumza tunaupinga. Roho ya manunguniko kwa maassemblies zetu. Yesu, nimesimama kwa makao makuu na madhabahu haya. Yesu ng'oa, Yesu ng'oa. Kila mmoja akitoka hapa awe na roho ya kufanya kazi na watoto wao wabarikiwe. Asante kwa sababu umetenda. Naombea Bishop Adiara, naombea Bishop Ronya, naombea Bishop wetu Secretary General pamoja na viongozi wengine. Hekima ulioweka ndani ya Sulemani, weka tu ndani mwao. Wao ndio wamesimama na ndio vichwa vya dini hii. Baba, wakiwa na shida, hata sisi hatuna maneno ya kusema. Tunaomba tu wape hekima, uwafunike Bwana, uwape umoja wa kipekee. Yale tuliyoyashuhudia kule nyuma, Baba, tunaomba Yesu uyang'oe ikae mbali, na tuone wakitembea njia moja kwa ajili ya baraka ya dini hii. Asante kwa miaka 100. Asante kwa umbali huu. Wewe ni Ebeneza, jina lako litukuzwe. Baba, na zaidi miaka mingine mbele, tunaomba tu baraka. Kwa Yesu naomba na kuamini. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yesu awatende mema. Ukitoka hapo utoke na baraka. Hata kama umeingia siku tu ya leo, ninaomba ukienda uende na baraka za Mungu. Nataka nilete Mama DC, ulete mwenye atatupea meza ya Bwana. Tunapomalizia sasa, chukua kipaza sauti Mama DC.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Oh, hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Baba Yesu ajua shida, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Jioji.
Mwaminifu,
Hii sio kitu cha kawaida. Hii ni mwili wa Yesu Kristo.
Atawakubali wahalifu.
Mahali uliko, shika imani tu.
Aweza
Jioji ndani ya moyo wako.
kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu.
Yote. Haleluya.
Yu pekee, yu pekee, yeye alipelekwa awe Mwokozi. Yu pekee, yu pekee, yeye atatutayarishia enzi.
Jehova leta baraka mfalme.
Huyo pekee, o Baba Yesu ajua shida zetu, aweza
Jehova leta amani Yesu. Kupitia kwa mwili wako Yesu leta amani. Kupitia kwa damu yako leta amani.
kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali nimesimama hapa, tumetengeneza mwili wa Yesu Kristo na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake aliondoka nao. Baada ya Yesu kuona mateso yamefika mbele yake, akaenda kakaa na wanafunzi wake na kawaambia, popote mtakayeenda kuingia, pale mkutanapo mtengeneze ishara kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatwaa mkate na akawaambia kwamba msikule mkate huu kwa ajili ya njaa. Kama kuna mtu ambaye ana njaa na akule kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa mkate akapatia wanafunzi wake. Wewe unaweza kuona kwamba ni soda na mkate, lakini Yesu yuko mahali hapa, amejumuika, hivi vitu vyote vimekuwa mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakula usiseme kwamba ni kitu cha mzaha. Sio kitu cha mzaha, ni kitu inafaa ujioji, upambanue mwili wako. Kama kuna kitu ukiondoe, ushiriki meza ya Bwana. Asante. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu Jehova, nimesimama na meza yako na damu yako Mfalme, pamoja na mkate Jehova, kuonyesha kwamba huu ni mwili wako kupitia kwa ukumbusho wako Yesu. Wale wanaenda kutumia wote Jehova, na wakabidhi mikononi mwako Jehova. Takasa mahali hapa, tupabariki. Mfalme wa ajabu, kila mmoja utamtakasa. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Yes. Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yangu, fanyeni hivyo hivi kwa ukumbusho wangu. Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nimeinua mwili wako Jehova kwa ajili ya ukumbusho wako. Mungu wa ajabu, tubariki na tuongoze.
Ni kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Hivyo hivyo akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni kwa ajili ya damu yangu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Yehova mtakatifu, mfalme wangu, nimekiinua kikombe hiki mfalme. Hii ni damu yangu iliyotiririka, damu yako mfalme. Wakati unaenda kuitumia iwe afya ndani ya maisha yetu, ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna
Madhabahu, madhabahu please.
La kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala odoro tena
Alafu ila damu yake Yesu.
Hakuna kabisa dawa
Dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Asipatanishwa
Ila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Asipate tumaini
bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Ayashinda
Ulimwengu hiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu.
Hakuna,
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dawa
Twaimba utukufu ila damu yake Yesu. Milele
Kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu wangu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, aminia Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Daima mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, tuwe safi kwa damu ya kondoo. Baba yavae kwenda kwenu ni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Shukuru Mungu sasa, shukuru Mungu, shukuru.
Baba huoneke vito chakelele na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Mikono yako nashukuru.
Kuoshwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Tazama, kila mmoja amepokea mwili wako, nasema jina lako lihimidiwe. Amekunywa kikombe chako, nasema jina lako lipewe sifa. Wakati anaondoka hapa, mpe maisha mapya. Wakati anaondoka hapa, mpe uwezo mfalme. Wakati anaondoka hapa, fungua moyo wake. Roho wa Yesu, kila mmoja abarikiwe. Asante kwa meza yako Bwana, asante kwa damu yako, asante kwa mwili wako. Tunasema ni asante Baba, wakati naenda uwe pamoja nasi, ututakase na utuongoze. Asante kwa wote ambao wamefanya, asante kwa wote ambao wametumika, wachungaji wametumika, jina lako lihimidiwe. Nasema ni asante, upewe sifa, uinuliwe kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Mama district, kama uko na jambo unaweza sema kabla nitamatisha na kufunga ibada hii.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sina jambo la kusema, lakini kushukuru kwa kazi ambayo mmefanya. Nimeshukuru kwa kuvumilia kwenu. Mnapotoka hapa mkienda, Mungu wa amani atangulie na nyinyi mkipate. Alafu mfate kama maboma zenu zikiwa salama. Simbarikiwa sana. Bwana asifiwe. Mtakapomaliza wakitamatisha, tutapata chakula kidogo ya kukuelekeza mahali tunaenda. Karibuni sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Reverend Kiunga ametoka. Ametoka. Nitaona yeye baadaye tu. Kuna wale wachungaji ambao majina yao imesomwa karibu 5. Karibu wangapi secretary? Watano, manne, nane. Kama unajua jina la assembly yako haijaitwa kwa wale wanaenda Nyang'ori, tafadhali unione kabla uondoke hapa. Reverend Kiungu, unione kabla hujaenda. Yes. Simepata hiyo wachungaji. Kama unajua jina lako aliendi Nyang'ori, unione, kwa sababu unajua Saturday ndio tunaenda, na hapa katikati hakuna kukutana, lazima tusemezane tuone itakuwa namna gani. Jambo la pili, kuna Justus. Reverend Justus Evaya, Reverend Alex Okori. Nadhani nimemalizia hapo, utasimama kwa miguu zako. Simama tu mahali ulipo sasa. Nadhani wale wachungaji wamefanya registration. Viongozi wa kanisa, hakikisha mchungaji amepata fare ya kwenda Nyang'ori. Maana kuna zile zilikuwa za kwanza, sasa fare pia muhakikishe mmewapa ya kwenda ya kurudi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka niliyopewa, ninafunga mkutano huu wa kuadhimisha miaka 100 tangu PAG ianze, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Inua mikono zako. Baba, ni asante kwa sababu ulikuwa Alfa na mwisho umekuwa Omega. Baba, hii ikiwa ni kilele cha sherehe hii, kila mmoja akitoka aweze kubarikiwa. Bariki hata dini yetu ya PAG, bariki washirika wetu wote, bariki hata nchi yetu ya Kenya, maana ikiwa na amani, hapo ndipo tutaingia hata makanisani. Viongozi wetu kiwemo president na kabineti yake yote mikononi mwako. Kuna wale wa upinzani, naomba Roho wa hekima, Roho Mtakatifu atembee kati yao, ili kwa kila neno wanalotamka watamke neno la kujenga nchi. Baba, kuna matamshi ambayo inaweza kuwa kinyume, ninaomba Baba uepushe, maana Kenya hii ndio tulio nayo, hakuna Kenya iliyo spare. Baba, tunaomba tuwe na amani katika nchi hii. Asante kwa vijana, asante kwa watoto wakitoka hapa kwa ajili ya wakirejelea shughuli zao mikononi mwako, wabarikiwe kuingia, wabarikiwe kutoka. Baba, tuko na safari ya kuelekea Nyang'ori. Hiyo safari ninaiombea, magari husika na yaombea, madraiva husika na waombea. Asante kwa sababu ya uchungaji. Tutakapoona tumeanza safari kuenda na tufike salama, turejee, tutasema asante. Jina lako litukuzwe. Baba, nisilo ombo tuombee. Baba, kuna chakula kimeandaliwa. Baba, naomba ukakitakase. Watoto wako wakikula Bwana, hata kikiwa kidogo kibarikiwe. Kwa Yesu mama na kuamini. God bless you all. Wale wachungaji mnione tu kwa haraka hapo nje, tusemezane kama unajua unapatikana.
Lameck ameenda huko nyuma, kuna mikutano ya ma CD. Ako huko nyuma mkutano ya ma CD. Eh.